Bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Of course leo ni siku ya Jumatano na tuna story nyingi sana za kukuletea au kupiga story na wewe. Jana of course zilisambaa story kuhusiana na msanii kutoka nchini Marekani Justin Bieber ya kuuza haki miliki ya nyimbo zake zote. Kauza 100% ya nyimbo zake zote ambao sasa na dola milioni 200. Ni hela nyingi sana. Watu wameshangazwa na kitendo cha Justin Bieber kufanya hiki. Unajua mziki wa sasa hivi ulivyo, wasanii wengi wanaangalia maisha yao, wanaangalia uwekezaji wao, wanaangalia uwekezaji wa kihela, uwekezaji wa akili, uwekezaji wa muda. Unajua Justin Bieber ni mmoja wa wasanii ambao net worth yao ni zaidi ya dola milioni 200, pia ni wasanii wenye hela yani Marekani. Unajua kwa mfano Tanzania ukitaja wasanii wenye hela labda unawataja wakina Diamond, akina Harmonize, akina Alikiba, akina Rayvanny, you understand? Sasa unatafuta msanii mwenye level ya wale wasanii ambayo anafikia fikia kwenye ile level. Unawataja akina Jay-Z, Jigga, unamtaja akina Kanye West, unawataja akina P Diddy. Unanielewa? Wale ni watu ambao unawataja akina Kim Kardashian, akina Kylie Jenner, wale ambao ni mabilionea tayari, akina Rihanna ambao net worth yao ni zaidi ya bilioni moja, bilioni hamsini, bilioni ngapi, lakini ni wako kule kwenye wasanii wa A-list, B-list, C list. Justin Bieber yupo. Yaani wakina Chris Brown hawakanyagi kabisa kwa kina Justin Bieber. Wale akina Travis Scott, akina nani wa Cardi B, akina nani hawafiki kabisa. Unanielewa? Akina Tyga, akina nani kwa Justin Bieber hawafiki. Ukitaja ile B list unakuja akina Kim Kardashian, akina Justin Bieber, akina Drake, akina Beyonce, wale ni ile list ile ya B ile. Unanielewa? Kwa hiyo Justin Bieber ni moja ya wasanii wenye hela sana Marekani. Sasa nilikuwa nazungumzia dhumuni la kuuza. Unajua wasanii wengi ukiangalia watu kama akina Michael Jackson, akina B.I.G. Notorious, akina Tupac, wasanii wengi ambao wametangulia mbele ya haki huwaga hawanufaiki sana na mziki wao. Yaani wanakufa kuuza haki za nyimbo zake zote. Na kwenye stori za tone zingine leo bwana, of course mimi nataka kuongelea issue moja ya Rayvanny kwenye ngoma yake. Nimeona ameposti Rayvanny ameandika, kwanza amepongezwa sana Danza yule msanii ambaye ni rubani pia amempongeza, anasema let appreciate those who invest in their belief kwa kweli. Akasema Rayvanny, the future is only bright if you light it up. Naelewa kwamba tuwapongeze wale ambao wanawekeza kweli kwenye kazi zao, kwenye kile unachokiamini. Rayvanny, future yajayo yanafurahisha endapo utakazia hapo hapo, utaziwasha taa vizuri. Of course Rayvanny kwenye hii ngoma amewekeza. Hapa Rayvanny alipost akasema conversation Rayvanny na director, akasema nataka, director anamwambia Rayvanny, nataka watu zaidi ya 200. Ivan ndo akatengeneza hii video. Ivan director, yani Rayvanny akamjibu director Ivan, wanapatikana au wamepatikana. Akamwambia Rayvanny wote wavae suti. Akasema jamaa wanasema suti moja 200,000 itawezekana. Yani Rayvanny alienda kuongea na mafundi na nini wale kuuza suti. Akamwambia suti moja ni shilingi ngapi? 200,000. Akamuuliza Rayvanny itawezekana? Rayvanny akamwambia hivi, talipa zote. Alafu akacheka akamwambia kuna muda wanyaki ni kama wahaya tu. Yaani Mnyaki si Rayvanny, Mnyaki watu wa Mbeya kule. Kwa yani wahaya si unajua watu wanapenda sifa. Kwa Rayvanny anasema kuna muda wanyaki kama wahaya tu. Yaani watu ambao wanapenda sana.
Counter pale kwenye club, labda bar wapi. Yaani mtu anaenda muni moja tu amelewa, amewaka na nini, hata kama hajawaka, lakini kwa sababu hana hela anataka kujua bei za bia zote au na nini au kitu kinachouzwa. Kwa kile kitu anauliza hiki shingapi, hiki shingapi, hiki shingapi, hiki shingapi. I think ingeleta uhalisia au unasemaje? Kidogo tu. Ingawa kitu kishafanyika. Lakini kwa mimi yani hapo mbele tu hapo. Hapo mbele kipande hiki tu cha maswali mengi kwa waiter, hauna hela nini? Hiyo shingapi? Hiyo shingapi? Hauna hela nini? You understand? Hebu wewe waza wewe unaoniangalia. Wewe unaonaje? Ingekaaje? Nimeachwa staki tena maswali. Naenda bichi kula upepo wa bahari. Yaani mtu yuko kakaa na mawazo huko bichi. Na umwagilia moyo, yaani kama nakunywa bia fulani. Unaelewa? Yaani hicho kipande cha Rayvanny cha mwanzo kwa Diamond yuko sawa. Kipande cha mwanzo na hizi ndio kilikuwa kimebeba theme, maudhui ya ngoma yote. So hiyo ilikuwa ni kuhusiana na nitongoze ya Rayvanny. Diamond ameachia video ya That the Banger, That the Movie. What? What? Diamond. Ukitaja zile njia za kujifunza zile, moja wapo, yani njia namba moja ni kuiga. Unapoiga vitu ndivyo unajifunza. Sasa kama hutaki kuiga, unataka utakitoa wapi? Mimi nasema Diamond aliongea juzi kwamba mwaka huu anakuja kutoa somo. Yes, ndio kile ambacho nilikuwa nazungumzia kwenye nitongoze ya Rayvanny. Unatakiwa kuendana, yani video iendane na nini? Video iendane na kitu ambacho kimeimbwa. Ndio kitu ambacho amefanya Diamond. Amekaa pale kwenye kituo cha basi, anakuja mwana nini, kachukua mwanamke wake pale kumweka kwenye gari, anasubiri daladala na ameachwa daladala imejaa. Mwanamke anaangalia, anamwambia yatapita. You understand? Yaani unakiangalia kitu kinaendana na kitu ambacho kweli. You understand? Hivyo ndio natakuwa video ziwe. Yaani video natakuwa zitengenezwe vile yani. Shout out sana kwa Diamond Platnumz, umefanya video kali sana, video ambayo inaendana na maudhui ya kitu ambacho umekiimba mzee wangu. Hongera sana mzee wangu, na mimi nahisi hiki sasa ndo tunaanza kujivunia kwamba uwepo kweli wa Diamond wa wasanii wetu. Sio tu Diamond, wasanii wengi wamefanya video ambazo zimeendana na maudhui. Lazima wapongezwe bwana. Hiyo ilikuwa ni kwenye Stories za Town. Na katika recap ya leo bwana, tunaye Madam Rita au mkurugenzi wa Bongo Star Search BSS. Mwaka unajua wamefanya tofauti sana eh? Wamechukua wale mastaa, wasanii ambao walishia kushiriki BSS nyuma, wakawakutanisha alafu wakaanza kuwachuja. Hawajaenda mikoani kutafuta wale wasanii nini nini. Leo wamechukua mastaa wanaitwa All Star BSS All Star 2023. Na kuna wasanii wengi sana ambao ni majaji, kuna Rayvanny, kuna Jux, kuna nani na nani na nani na nani, wasanii kibao. Na tulipiga story na Madam Rita kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kwenye BSS. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaendelea, kwa nini hawa wasanii wakitoka BSS hatuoni wakichukuliwa na wasanii wakubwa waende kwenye labels, waende kwenye nini na nini na nini. Madam Rita akafunguka sababu na ameomba wasanii wenye label na nini, kwa nini hamwachukui wasanii hawa au hawana talent na vitu kama hivi. Lingine pia, unajua kuna issue ili trend sana ya Master J kumind yule mshiriki kwamba kwa nini aimbe nyimbo za Kenya, hakuna nyimbo za Tanzania. Sasa watu walichukua ile clip fupi au kuchukua kilichokuwa kinaendelea. Sasa tukamuuliza Madam Rita, kwa nini Master J aliuliza kitu kama hicho? Kwa nini alikuwa anamwambia mshiriki asiimbe nyimbo za Kenya? Kwa nini nini na nini na nini watu walivyokuwa na judgment mpaka watu wa Kenya wakareact na nini? Madam Rita akasema aliyekikata kile kipande alikosea, hakukata kipande chote ili kuelewesha watu. Kwa hiyo Madam Rita amefunguka, ilikuwaje?
Kama unafikiri ni rahisi kuwatafuta mastaa kuweka kwenye show, anzisha wewe afu wapigie simu kama watakuja. It's more expensive. You think they came for free? Ongea nao kuweza kuambia, yani kama kuwa counsel, kuambia you can, unajua ni rahisi kama msanii mkubwa kumuona mtu akajua Mimi naamini nilipitia hivi, nilikuwa hivi, huyu anajua hivi, anaweza hiki. Kwa hiyo yeah, that was the reason why we had them on board. Wanaongea nao vijana na vijana walifurahia kuwa karibu nao, ni kitu kizuri.
Sawa. Je, nyuma hawakuwepo wote hawa? Unahisi kuna sehemu tulikuwa tunakwama tukaona tuwalete?
Haijawahi kuwepo, hatujawahi kukwama kwa ajili ya majaji. Next question.
Naomba nifahamu kuanzia episode ya kwanza tangia tumeanza Bongo Star Search All Star, ni vijana wote wamesha experience maisha ya kistar kama ambavyo jina linasema?
Of course. Kama we, tatizo ni nini? Tatizo nyinyi hamuangaliagi vipindi, hamfanyagi research, mnakuja kuuliza vijiswali swali kutaka kuonekana nyinyi ni waandishi wa habari bora. Eti hivyo hamjawahi kufuatilia kipindi. Kama ni mtu mnafuatilia kipindi, kuna zile dailies. Zile dailies ambazo zinaonyesha wanaishije, maisha yao yakoje. Noma.
Na mara nyingi sana kwenye digital, hasa YouTube, kwa sababu ndio sehemu ambako tunajimwaya mwaya kufuatilia mashindano yao kwa watu ambao tuko karibu na Star Times, watu ambao hawatumii sana Star Times na nini, lakini ni sehemu ambako tunategemea kupata hizi update zote. Wamefanya concert baada ya kupata top 9 ambao wamezunguka Dodoma, Mbeya kwa ajili ya kufanya show. Mmekutanisha na watu, feedback ya mashabiki ambao walikuwa mkutana nao mikoani ilikuwa?
Ilikuwa noma. Nikawa najiuliza kwa nini hatukufanyaga hivi tangu mwanzo. It was bad. It was a lot of people. Yani tulikuwa watu wanatokea mpaka wanafurika. Ilikuwa ni experience moja nzuri sana, hata wao hawatokaa wasahau. Na iliwafanya wajisikie kama mastaa. Unajua ile amsha amsha utafikiri, yani it was really good. Kila mkoa tulioenda tulipokelewa vizuri sana, na sehemu tulizokuwa tunafanyia show na wao zilifurika. It was amazing. Niseme ule kweli, it was amazing.
Kuna maumivu gani ambayo unayapata huwa ambapo mnakuwa mnafanya selection ya kucancel, sasa mtu fulani atoke mwingine aendelee? Madam Rita, natamani kukufahamu hilo kwa sababu inaonekana lawama, vilio vya mashabiki pia huwa vinakuangukia wewe kwenye kila kitu.
Maumivu ni makubwa, lakini havizoeleki kwa sababu kila mwaka unaona watu tofauti. But by the time mtu anakuja kutolewa, mnakuwa mmeshazoea, mnamjua uwezo wake, mnamjua, unaujua, labda siku hiyo hakufanya vizuri. Labda mimi nitasikia labda tumpe another chance, majaji wanaona hajafanya vizuri, hajafanya vizuri. Kwa hiyo yeah, ngumu yani, ndio maana niko na majaji wengine ambao kidogo wanakauzu kushinda mimi. Ndio maana labda mimi ningekuwa stoi mtu na show ingekuwa haipo. Yeah, inaumiza sometimes na kama hivi unabidi tunaenda kwenye finali. Hawa nao unaona wako wafanya vizuri, watabidi watoke. Hebu nionee hapa, wewe unaambiwa toa mtu hapa, unatoa nani? Si ngumu, sijui ni umwe.
Ili usihudhurie.
Unaona, wote ni talent, afu inabidi utoe hapo abaki mtu mmoja. Ngumu. Kwa hiyo
Kuna kipindi waga labda mnakinzana kabisa kwenye kutoa maamuzi ya
vibaya mno kugombana kabisa. Ile mnavyoona tunakwaruzana na Master sio maigizo, inakuwa ni vya ukweli. Yaani ni reality, japokuwa tuko marafiki. Yaani pale mnakwazana kweli kweli kwa sababu wale majaji walivyo ni watu mimi siwezi kuwa influence. Kila mtu anasimamia anachokisimamia yeye. Kwa hiyo nikiunganika na mmoja, labda mwingine atakuwa haunganiki na atasimamia anachokiona mpaka kieleweke. Kwa hiyo inakuwaga ni reality, tunakuwaga hatujatengeneza kwamba tunatafuta kiki kama nyinyi mnazopendaga na.
Si ndo tunapenda kiki kumbe. Sasa na issue moja hapa madam.
Nyinyi ndio wenyewe.
Kuna kipindi kama mwezi mmoja miezi miwili ili trend issue ya Master J, right? Ile ya issue ya nyimbo za Kenya ile. Ilienda sana. Wewe ukiwa kama CEO na wewe ndo unatakiwa kuweka labda hiki clear na nini. Hata watu wa Kenya mitandaoni walianza kureact na nini. Iko ninyi mlipokea na ilikuwaje ikawa hivi?
Hawakusikiliza vizuri. Master alisema kwamba yule alijaribu kuimba nyimbo ambayo ni ya Kikenya na hakuimba vizuri. Yeye akasema katika nyimbo zote za hapa Tanzania ilibidi uende kuimba ya Kenya. Yaani kuna jinsi mtu aliyechukua ile clip kama nyinyi mnavyofanya akakata sehemu sehemu.
Jamani, tumepigwa lawama leo.
Kuna sehemu mtu unaweza kukata kitu kikaenda hivyo. Lakini ukienda kwenye YouTube ukaisikiliza vizuri haikuwa mbaya. Lakini pia mimi ilinifurahisha, niseme Wakenya nawapenda, ilinifurahisha kwa sababu gani? Tulikuwa sijui kama wanatuangalia kiasi hicho. Lakini Master alimaanisha kwamba for his voice angechagua nyimbo ya Kitanzania. Haikuwa mbaya kama hivyo, yeah.
Ni msimu wa 10.
Lakini kama tuliwakwaza tunabidi tu watusamee na waendelee tu kutuangalia. I love you Kenyans.
Na tunaenda huko soon kufanya BSS.
East Africa.
Ndio kinachofuata.
Hivi inafika huko?
Hii kuangaliwa, sisi tunaangaliwa sehemu nyingi sana.
Sana sana, hiyo ni uongo mbaya.
Sasa tutafanya kitu kingine kitawahusisha na wale. Ngoja tuache kidogo chini chini.
Madam, ni msimu wa 13. Umedili na vijana kuanzia msimu wa kwanza mpaka sasa hivi ni wa 13. Tayari umeshaona vipaji vingi sana. Unadhani vijana wengi wanakwama wapi? Wana talent lakini kila ambacho kinakwamisha mpaka kufikia ndoto zao inakuwa ni nini?
Muziki ni mgumu, sio rahisi kama unavyoona. Hata ambao wamefanya vizuri, stori zao nafikiri mnazisikiaga. Kwa hiyo inahitaji perseverance. Yaani kuna watu wanaona ni mgumu, anaacha, anaenda kufanya kitu kingine. Kuna mtu alishinda kwetu BSS akapata 50 million, akajaribu kidogo, akaacha, akaenda kufanya biashara. Sasa hivi ni tajiri. Sasa ndio maana sisi nyingine tunampa mtu hata zawadi ya hela. Kama line hii
Jiongeza hela.
atajiongeza kwa njia zake nyingine. Kwa hiyo hapo huwezi kusema kwamba BSS haijabadilisha maisha yake. Kwa hiyo watu wengine wakipata hizo hela anajaribu kidogo, anaona acha nikafanye biashara zangu. Na wengine wanafanya biashara zinazorelate na muziki, kama mtu kama Walter Chilambo anaimba, lakini ana studio, ana record, lakini unaona ana maisha. Kwa hiyo
Kina Msechu pia wameshapata platform sehemu nyingine ya kutafuta maisha.
sasa inategemea na wewe sasa. Hii kitu ulichokipata kutoka BSS unakitumiaje? Sasa pale lawama ikinijia mimi, unakuwa unanionea mimi nachokifanya mimi. Kwa Kiingereza wanasema you can take a horse to the river but you cannot force the horse to drink the water.
Yes, drink the water, yeah, sure.
So what I do, I take the horses to the river.
But
Tuseme mimi hii farasi na hii natoka tembea nayo kutoka Dodoma na kuja kuifikisha hapo inywe maji. Siwezi kulazimishia.
yes, kunywa.
Wenyewe.
Sasa na inywe yenyewe, lakini kuifikisha nimeifikisha au la?
Umefikisha. Yeah. For sure.
Tunaelekea finali. Madam, unaridhika na lifestyle na maisha ya wasanii ambao wameibuka washindi kwenye misimu 12 iliyopita?
Ninaowajua mimi ambao walifika sehemu kubwa, wako vizuri. Ambao of course wanapita wengi sana, huwezi kuwakumbuka wote, lakini
Yeah. Labda wale washindi.
Washindi.
wako vizuri.
Okay. Sawa, mimi nataka kujua kitu moja. Connection na ushirikiano wenu na makampuni au na labels ambazo zipo na makampuni ya muziki ambayo yapo pia ukoje? Kwa sababu tunaona labda msanii akishamaliza hapa mara nyingi waga wana hatuoni labda akachukuliwa na label fulani kwa ajili ya talent yake na nini.
Sasa hilo swali sijajua kwa nini hawafanyi hivyo. Nataka tu niliweke wazi kwa mtu yoyote hata ambaye anataka kuanzisha record label na ambaye ana record label. Washiriki wa BSS sisi sio record label na hatuwezi kuwa record label. Kwa sisi kazi yetu sisi ni talent search. Tunavumbua vipaji, tunaviunika pale. Alafu record labels ndo zinakuja kuchukua vipaji zina sign. Kwa hiyo sijaelewa kwa nini record labels hazichukuagi wasanii kutoka BSS. Labda wanahisi kwamba mimi wakiwachukua record label itanifaidisha mimi, au labda itanipaisha mimi. Shapaa mimi. Unaona? Kwa hiyo hao washiriki wanaotoka BSS wanaruhusiwa kuenda kwenye record label yoyote. Tena mimi sisi hata hatutaki percentage ya aina yote. Wewe mchukue upandishe. Umeelewa? Kwa hiyo sijaelewa kwa nini labels record hazichukui wasanii hawa kwetu. Tunakuwa tumeshawa train. Kila mshiriki wa BSS hapa anajua kuimba live. Tangu wanaingia wao wanaimba na live, wengine wanapiga vyombo nini. Sisi sio record label, na ndio maana hawaendi huko. Mimi sisi BSS sio record label. Kama vile hata American Idols iko hivi, wao wanaibua vipaji. Hata kipindi kinakuwa kijaisha cha American Idols, Sony imesha sign mtu, si record label gani imesha sign mtu, hajachoka, Universal hajatoka, finali haijafika. That's what we do. We are not a record label. Unaona? Alafu ile mtu unasema kwamba madam mnasaidiaje? Mimi hamna kusaidia kusema nishafanya hicho kitu. Zaidi ya hapo na wao wanajiongeza. Lakini hii issue ya record label kutokuwachukua inanikwaza kidogo. Na ni kwamba mtu akichukuliwa BSS, record label kimchukua, amchukue tu. Hata kitaka simtaje kwamba ni BSS. Sarafina si yuko na mtu mwingine alipitia.
Yeah.
Sisi tunafurahia kuona anafanya vizuri, but we don't own her.
Kina Kayumba kina nani?
Hata kama nikimuita kufanya hapa shughuli yangu ya BSS, namlipa of course. Iko hivyo.
Sawa, madam.
Tunaelekea finali sasa madam.
Kashachoka.
La mwisho la kupumzikia.
Kipi cha kuambia mashabiki wa Bongo Star Search, mashabiki ambao wanapenda vipaji ambavyo vinasikilizwa na vinatazama kupitia BSS?
Nawaambia hivi, waje hapa The Dome hapa Masaki, iko karibu na Jackie's hapa. Kuna tiketi ya 15,000, ya 30,000, ya 40,000, 50,000. Nashindwaje? Waje hapa live. Waje tu enjoy, tupige mapicha nini, ma red carpet, wavunje kabati, waje wa enjoy.
Bwana, hii leo ilikuwa ni recap na Mando, imechangamka, imekaa kinyamwe sana eh. Najua umeenjoy sana, right? Mimi naitwa Elmando, nyuma ya kamera ni Samir na of course ndo anasababisha kila kitu. Enjoy, alafu pia toa comment yako tuambie unaionaje. Tuboreshe nini na tuache nini.